Mwenyekiti wa ANGOZA, mwakilishi wa The Foundation for Civil Society, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kati, mkuu wa wilaya mteule, wawakilishi mbalimbali wa taasisi za serikali mliopo, viongozi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa sekta binafsi, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweko hapa leo katika ukumbi huu katika hali ya uzima na afya. Pia niwashukuru nyote mliohudhuria, pamoja na kuwa na majukumu mengi, lakini mkaamua kutoa kipaumbele katika shughuli hii muhimu. Ninatumia fursa hii pia kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar, ANGOZA, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi wa kulifungua tamasha hili la 14 ambalo linazikutanisha asasi za kiraia zipatazo 120, ambalo ninalichukulia kuwa ni jukwaa linalotukutanisha kwa mara ya kwanza na wadau wengi muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Kwa mara kadhaa nimebahatika kukutana na makundi mbalimbali yenye ushawishi, wakiwemo wasomi wa vyuo vikuu, sekta binafsi na vyama vya wafanyakazi. Lakini sikubahatika kukutana nanyi kwa umoja wenu. Hata hivyo, bado ni mapema mno, hatujachelewa hata kidogo. Kitendo cha kunialika kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili ni ishara kwamba mnaweka imani yenu kwangu, na kwamba kupitia serikali ninayoiongoza tutashirikiana kuleta mabadiliko ya msingi kwa watu wetu. Kwa dhati kabisa ninatambua kazi kubwa inayofanywa na asasi za kiraia kwenye maeneo mbalimbali kama vile afya, elimu, utawala bora, haki za binadamu na kadhalika. Asasi za kiraia siku zote zinakuwa kama daraja la kuwaunganisha wananchi na serikali yao katika kusimamia utekelezaji wa mipango ya maendeleo inayolenga kuimarisha hali za maisha ya wananchi kwa ujumla wao. Aidha, asasi za kiraia zinao wajibu mkubwa wa kuchangia katika kusaidiana na serikali kukuza uchumi wa taifa kwa kupiga vita vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhirifu kwa kuyabainisha pindi yanapokuwepo katika shughuli kama vile mbinu za uwajibikaji katika matumizi ya fedha na utoaji huduma kwa wananchi. Ndugu washiriki, nayaelewa mazingira ambayo mnayafanyia kazi. Upatikanaji wa rasilimali fedha ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na ufadhili kutoka nchi na mashirika ya nje umekuwa ni wa changamoto kubwa sana. Uwepo wa uhaba wa rasilimali fedha, mifumo ya kisheria iliyopitwa na wakati inayosimamia sekta hii ya asasi za kiraia, na wakati mwingine masharti yanayoenda sambamba na ufadhili huo vinayafanya mazingira kuwa magumu na kushamiri kwa asasi za kiraia kuwa ni dhiki mno. Changamoto hizo kwa ujumla au kiupekee zimekuwa zinarejesha nyuma jitihada zenu za kuungana na serikali katika kuwahudumia wananchi. Kwa mfano, jumuiya inaanzishwa ikiwa na dira, dhamira na malengo mazuri sana, lakini miaka mitatu baada ya kuanzishwa na kushindwa kupata ufadhili, wa shughuli zake inadorora na kupotea kabisa baada ya kushindwa kulipia hata pango la ofisi na angalau kumlipa posho mtunza ofisi. Kubwa itabaki katika orodha ya msajili wa asasi za kiraia tu. Hata hivyo, kumekuwepo na jitihada mbalimbali zinazofanywa kukabiliana na changamoto hizo. Hapa napenda niwapongeze The Foundation for Civil Society ambao pia nimeambiwa wamefadhili tamasha hili na mengine yaliyotangulia, kuwa ni mfadhili mkubwa wa ndani kwa miradi inayotekelezwa na asasi za kiraia Zanzibar na Tanzania bara pia. Ndugu washiriki, katika baadhi ya changamoto nilizozitaja hapo juu, sisi serikali pia zipo zinazotuhusu. Suala la utungaji wa sera na sheria ni wajibu wa serikali. Kamwe sitopenda serikali iwe kikwazo kwenu wakati tukitambua mchango mnaotoa katika kuendeleza nchi hii. Ninayo taarifa kuwa hivi sasa kuna mchakato wa utengenezaji wa sheria ya jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar, na hivi sasa mswada huu upo katika mchakato wa maoni ya wadau. Tutajitahidi kadiri iwezekanavyo tupate sheria nzuri na rafiki itakayotokana na ushirikishwaji wenu katika hatua mbalimbali. Ndugu washiriki, ni bahati iliyoje kuwa tamasha hili linafanyika katika kipindi ambacho tunaendelea na mchakato wa kuunda serikali. Hivyo tunakutana katika kipindi hiki tukiwa bado tuna uhitaji mkubwa sana wa kubadilishana mawazo kwa ajili ya kuisarifu serikali mpya itakayokuwa na ustawi na neema. Tunahitaji kuwa na Zanzibar iliyoungana na kwamba tofauti zetu za kifikra, imani, itikadi, rangi, kanda, jinsia na kadhalika zisiwe sababu ya maafa, bali tuchote kutoka utajiri wa tofauti hizo yaliyo mema kwa nchi yetu. Asasi za kiraia mna dhima kubwa katika hili, hasa kwa sababu ya kuwa na watu, hasa kwa sababu ya kuwa karibu sana na watu. Mnafanya kazi na watu wa ngazi ya chini kabisa, kwa maana ya grassroots level. Tumieni ukaribu wenu huo na watu kujenga umoja na mshikamano wa kijamii baina yetu. Ndugu washiriki, tamasha hili linabeba ujumbe mzito kutoka kauli mbiu yake ya Zanzibar iliyoshamiri, sekta hai ya kiraia. Ujumbe huu unatoa wito kwetu kwa dau kuwa kushamiri kwa Zanzibar pamoja na mambo mengine kunahitaji pia sekta ya kiraia iliyo hai. Uhai huu ni pamoja na kutenda na kuonekana pia inatenda. Hivi sasa tunazo asasi za kiraia zaidi ya 2000 zilizopo katika ngazi mbalimbali. Tunazihitaji zote, ingawaje katika mazingira ya sasa ni chache sana unazoziona au kuzisikia. Msajili wa jumuiya za kiraia pamoja na ANGOZA, mkiwa jumuiya mwamvuli, mna jambo la kufanya kuzisaidia asasi hizo kukua na kufanya kazi. Na mimi binafsi pamoja na mamlaka mbalimbali za kiserikali tutajitahidi kwa upande wetu kushirikiana nanyi ili kuona sekta hii inashamiri vizuri zaidi. Hivyo serikali inaahidi kuweka mazingira mazuri ili sekta ya kiraia iwe hai na imara zaidi. Ndugu washiriki, baada ya kupitia ratiba yenu nimeona kuwa kutakuwa na uwasilishwaji wa mada mbalimbali katika tamasha hili kama vile sheria ya asasi za kiraia iakisi dira ya sera ya NGO, kudumisha ubia wa kimkakati kuijenga Zanzibar iliyoshamiri, na muundo wa kitaasisi kusimamia asasi za kiraia Zanzibar. Fursa na changamoto pamoja na mada ndogondogo zitawasilishwa na kujadiliwa. Nami ningetamani niwepo walau kwa mada moja. Niwaombe basi muwe makini katika kuwasikiliza Watoa mada ili muweze kuelewa kwa kina na usahihi kinachowasilishwa na muwe wachangiaji wazuri. Ndugu washiriki, hadi hivi sasa ushirikiano uliopo baina ya asasi za kiraia na serikali sio wa mashaka kiasi kwamba uathiri kwa kiwango kikubwa ushiriki na ushirikishwaji wenu. Serikali imekuwa ikiwashirikisha katika utengenezaji wa sera na mipango mbalimbali ya kitaifa. Kwa vyovyote vile, ni muhimu mashirikiano haya yakakuzwa na kuendelezwa zaidi katika ngazi mbalimbali na kuaminiana sana. Ni matarajio yangu kuwa asasi za kiraia zitatumia fursa hii adhimu ya majadiliano miongoni mwenu na pia na taasisi za kiserikali ili kuleta maendeleo endelevu kwa watu wote Zanzibar. Sote tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kunyang'anyia fito. Ndugu washiriki, kwa kuhitimisha, ninaomba nichukue fursa hii kulipongeza shirika la The Foundation for Civil Society kwa kuwa karibu na asasi za kiraia katika kuzisaidia kifedha na kiutaalamu mpaka asasi nyingi za kiraia zikaweza kukomaa. Aidha, niwapongeze tena ANGOZA kwa kuandaa tamasha linaloelekea kufana katika kiwango kikubwa sana. Ninaahidi kupitia serikali hii ya awamu ya 8 tutaendelea kuweka sawa na kuondoa vikwazo vyote visivyo na msingi ikiwemo urasimu ili asasi za kiraia ziweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Serikali inawacha milango yake wazi kwenu wana asasi za kiraia kwa ajili ya kukutana na kujadili masuala mbalimbali ya kisera na kisheria katika kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa natamka sasa kuwa tamasha la 14 la asasi za kiraia la mwaka 2020 nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia kila la heri katika mjadala wenu na kushukuruni sana. Asanteni sana.